Asante sana. Tena Sumilani kamna utu. Asante sana. Mimi yangu itakuwa machache kwa sababu najua tumewaweka sana kwa mazungumzo ambayo imekuwa, kwa sababu ni mzuri ya maendeleo, na kwa hivyo kwa sababu ya vile tumewaweka, mtaniruhusu nitakuwa mchache sana wa maneno. Na ya kwanza ningetaka niwaletee salamu za kiongozi wa taifa, rais wetu His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Mmezipokea? Mnapenda president wetu? Mngetaka atembee hapa Mwangulu ama pahali pengine? Hapa hapa. Ajilete mwenyewe ama atumane? Atume Chiforomodo ama akuje mwenyewe? Ajilete mwenyewe. Kwa hivyo nikienda nimwambie mnammiss. Asanteni sana. Mimi kwanza nashukuru sana mheshimiwa wetu Chiforomodo. Na niseme mheshimiwa, wewe unaitwa Munga Ndegwa. Na kule kwetu hiyo ndio majina. Utanieleza baadaye namna gani hiyo. Ni either unitafutie jina ya hapa ama mimi nichukue majina yangu niende nayo. Lakini naona ile itafanyika ni nyinyi mtanipea jina ya hapa. Mnaona jina ni gani? Ati gani tena? Chiforomodo hii yake nichukue? Ama ni gani? Ah, hapana, msinipee Chiema. Nitafutieni ingine. Lakini hiyo najua mtanipea. Mimi nashukuru sana mheshimiwa kwa sababu yeye ni rafiki ya sisi karibu wote pale bunge. Mlichagua kiongozi ambaye Mungu amempea uongozi, lakini pia akampea unyenyekevu. Yeye ni mtu ambaye ukikosana na Chiforomodo wewe ujue uko na kasoro. Na hata pale bunge tunajua hivyo. Jambo la pili, nyinyi mnajua mtu mstaarabu. Mnajua mheshimiwa Chiforomodo alikuwa mwalimu. Na ndio mlimuona hata scout ama girl guide wakifanya maneno hapa, yeye akakuwa master. Lakini nyinyi mniruhusu kama wadosi wa mheshimiwa nimwambie, si ati ni mzuri sana vile mnajua. Huyu Chiforomodo sio mtu mzuri sana, ni mzuri kidogo. Niseme ubaya yake ama niwachane nayo? Nitoboe nisitoboe? Mimi mnaona nimetoka Kiharu na mmeambiwa jina yangu ni Ndindi Nyoro, na nasaidia president wetu kama chairman wa budget. Sasa mheshimiwa wenu huyu Chiforomodo anajua mimi ni rafiki yake, na akijua hiyo, saa zingine ananiambianga aniletea salamu za Lungalunga. Nikikimya sana anasema analeta za pale Wasini Island, na analeta. Akifika ofisi yangu ananisalimia kwa upole yake ile tu kabisa. Lakini mimi nikifikiria ni salamu tu ameleta, anaanza story, anaanza maneno ya maji, akisema ya maji inamalizikia ati ni maji ya Lungalunga. Anaenda, mimi nafikiria amemaliza, analeta maneno ya stima. Akileta stima analeta vijiji full scope mzima, yote ni ya Lungalunga. Analeta maneno ya barabara, anakuja ananipea story, analeta maneno ya barabara ya Lungalunga kwenda Matuga. Mimi nikifikiria amemaliza, analeta maneno ya maji, maji ya damu kubwa na damu dogo na pia borehole. Mimi nataka niwatume kwa mbunge wenu. Yeye ni mnyenyekevu na mtu mpole vizuri. Lakini mwambieni akikuja kwa ofisi yangu, kwa sababu inaangalia nchi mzima, na mimi anajua ni kaka yake na sina uwezo wa kumwambia kitu yeyote hapana. Yeye sasa anataka achukue pesa ya nchi mzima alete Lungalunga. Si mtamwambia awache? Ah, msiniruke bwana. Kwa hivyo mtaambia mheshimiwa awache kuchukua pesa ya Kenya alete hapa? Oh, ni nyinyi mmemtuma? Sararai. Sasa hebu nisikie vizuri. Nyinyi Mmetuma Mheshimiwa Chiforomodo achukue pesa ya 289 constituencies alete yote Lungalunga. Hamuna huruma? Kwa hivyo kuna kitu ingine ananiambianga, ati akifika ofisi ya chairman hapo, na nikipanga budget saa ingine kazi inakuwa mingi, ati kwa makaratasi akiona barabara imeandikwa jina sio Matuga lakini aenda kufanana, na aone jina ya Lungalunga, aone jina inaenda kufanana, ati ananiambia akipata maji ama stima ya mtu mbunge mwingine mwenye hakuwa anajua iko, ati achukue alete hapa. Hata hiyo mumemtuma? Haya, kwa ai, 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 ai. So mnataka mheshimiwa achukue pesa yote? Mheshimiwa Chiforomodo, chukua yote leta hapa basi. Bora mwenyewe asijue, wewe leta, mwenyewe akijua kama ni lami ikuwe ishawekwa. Kwa hivyo nisimuulize maswali, kazi ni ya wadosi wake. Jambo la pili, mnajua Mheshimiwa Chiforomodo ni mtu wa serikali, kwa sababu chama ya UDA, chama ya UDM, yote ni William Samoei Ruto, yote ni serikali. Sasa naonanga hivi, mheshimiwa akiitwa pale meeting na mheshimiwa president yuko, akikunywa chai kwa ustaarabu, rais amefanya kazi siku mzima, akikunywa chai, Mheshimiwa Chiforomodo ako area, yeye rais hawezi meza chai, anaenda kama ni salamu. The only thing nasikia hapo, kwa sababu wanaongea haraka haraka, maji Lungalunga, stima Lungalunga, barabara Lungalunga. Mumwambie akienda State House apate president anapumzika kwa sababu ameshinda kazi, anaacha akunywe chai, awachane kwanza na maneno. Si hiyo mtamueleza? Hata hiyo mnaniruka. So mumemwambia akionana na president maneno yote ya Lungalunga anaiweka kwa sekunde 30. Hamuna huruma hata kwa president. So wakionana na president, wakitembea kutoka hapa mpaka pale, anampea maneno kama sentence 10 yote ya Lungalunga. Mmempea ruhusa? Mheshimiwa Chiforomodo, ukionana na president mpe maneno yote ya Lungalunga. Nimepitisha hata mimi. Jambo la tatu, mimi tunasaidiana na mheshimiwa pale bunge, na Mungu amenipea nafasi ambaye nafurahia sana ya kutumikia nchi yetu, ya kutumikia rais wetu na serikali yote mpaka makamu wa president akiwa hapo, maneno ya kupanga budget ya nchi ya Kenya. Na iko maneno tu machache ningetaka niwaeleze. Ile bajeti tunapitisha bunge imebakia tu kidogo, hata kama imesomwa juzi, kuna kitu imebaki inaitwa Appropriations Bill. Na katika hiyo bajeti ni kama ya trilioni 4 hivi. Hiyo bajeti kama ya trilioni 4 hivi, angalau tutashukisha kidogo tu next week, itafika 3.99 hapo billion, trillion. Katika hiyo pesa nataka niwaeleze kama wadosi wetu, kwa sababu nyinyi kama wadosi wa Kenya ndio mmetupea nafasi ya ile kazi tunafanya. Hiyo trilioni 4, trilioni 1 nukta 1.008 trillion, katika hiyo trilioni 4, hiyo pesa inaenda kulipa madeni ya interest rate peke yake. Ile pesa ambayo inabaki tumepea elimu kama ya hii shule yetu hapa, elimu yote ya Kenya tumewapea bilioni 658, maneno ya elimu, kwa sababu mambo ya elimu kwetu ni mambo ya muhimu sana. Mtoto wa hapa Lungalunga na mtoto wa pale Othaya na mtoto wa pale West Pokot wote wanawekwa sawa na elimu. Mtoto wa familia iko na uwezo na mtoto wa familia haina uwezo kabisa, ile kitu inawaweka laini ni elimu, na ndio maana ile pesa mingi tumeweka kwa elimu. Kaapo kwa elimu, Mnajua kuna walimu leo tumelaunch hapa laboratory ya Junior Secondary School. Na najua hapa Mwagulu Primary kuna pia JSS. Na kuna walimu hapa wa JSS wote Kenya mzima ni 46,000 ambao wamekuwa wameajiriwa kama interns katika JSS zote Kenya. Katika bajeti tumeweka pesa ya kutosha hao walimu wote wote wa JSS 46,000 waondolewe ile kazi ya internship, wapewe kazi ya permanent and pensionable ikiwa na mshahara ya juu. Na tumeuliza TSC wasingoje mpaka Januari hawa walimu, kwa sababu budget inaanza kazi Julai, waharakishe wawaajiri kazi ya permanent and pensionable haraka haraka, kwa sababu pesa tumeshaweka katika bajeti. Na tumeweka pia pesa TSC waajiri walimu wengine wapya 20,000. Na hawa ni watoto ambao hawa wazazi wa Kenya wamesomesha. Tumeweka pesa katika healthcare 3.7 billion. Wale wenzetu wamekuwa kama interns katika healthcare, pia wao tunataka wapewe kazi ya kudumu, kazi ambayo iko na mshahara inaambatana na ile kazi wanafanyia wananchi wa Kenya. Jambo lingine, tumeweka pesa na Mheshimiwa Chiforomodo ako hapa, Mheshimiwa Faisal. Tuko na constituency Kenya ambayo ni 290, na tumeweka fedha juu ya zile pesa ambazo zinawekwa za kusambaza umeme. Tumeweka pesa ingine 14.5 billion ambayo ni ya kuleta stima mashinani, ile tunaita last mile, na kila eneo bunge, Lungalunga ikiwa hapo, Msambweni ikiwa hapo, Matuga ikiwa hapo, eneo zote bunge za Kenya tunawapea shilingi milioni 50 ya kupeleka stima mashinani. Tumeweka pesa katika bajeti shilingi bilioni 30, 30 billion, ambayo ni ya wale wazazi wetu. Tumeweka bilioni 30. Wale wazazi wetu wamefikisha miaka 70, kuna ile pesa wanapewa na serikali ya cash transfer. Yote ukijumuisha ni shilingi bilioni 30. Na wale wote waliwekwa kwa register last year, hata wao tumeweka pesa waanze kutumiwa pesa wakati hii bajeti inaanza kazi mwezi wa Julai. Na ile pesa ya wazazi wetu ya cash transfer tunataka wasikuwe wanatumiwa katika bank, wanaenda mpaka pale Diani kutoa. Tunataka hiyo pesa ya cash transfer wakuwe tunawekea wazazi wetu katika simu, katika M-Pesa, wanatolea hiyo nyumbani vijijini. Tumeweka pesa katika ukulima, tumeweka pesa pale maneno ya fertilizer ya wakulima wote wa Kenya. Tumeweka pesa ya wakulima wa majani chai ya fertilizer yao. Tumeweka pesa ya wakulima wa kahawa ya fertilizer iko hapo, kwa sababu fertilizer ina take care ya all the crops. Na pia tumeweka pesa inaitwa ya Cherry Revolving Fund ya kusaidia wakulima wale wanalima kahawa, kwa sababu wanasaidia uchumi wa Kenya pia. Tumeweka pesa kwa wakulima wa miwa, wale ambao hapo awali wengi wako katika Western Kenya, wale wamepeleka sugarcane, I meant sugarcane, wale wakulima wetu wa sukari walipeleka sugarcane katika factory za serikali. Kuna wengine bado wako madeni huko, tumeweka pesa walipwe. Kwa hivyo tumepanga bajeti ya kushughulikia Wakenya, Wakenya kwenye wako wapate service mzuri ya serikali. Lakini mnajua nchi ya Kenya ni yetu sisi wote, na hii ndio nataka nimalize nayo. Kazi yangu pale bunge ni rahisi sana, kwa sababu mimi naweka tu pesa matumizi. Yule mtu ako na kazi gumu sana ni kaka yangu mbunge wa Molo ambaye ni chairman wetu wa kamati inaitwa Finance.
Kwa sababu lazima ang'ang'ane apate pesa, akileta kwa meza ndio kazi yangu inaanza. Na mimi nataka nihakikishie Wakenya hivi, kwa bunge yetu hakuna report imeletwa na kamati ya finance. Bado wanachukua maoni ya wadosi wetu ambao wadosi wetu ni wananchi wa Kenya. Na Mkenya yeyote ako na haki ya kusikizwa katika finance bill. Na mimi nauliza kwa unyenyekevu sana, mtu yote ako na maoni ni vizuri tupeane kwa kamati ya finance. Hii mambo yote imependekezwa kwa saa hizi ni mapendekezo, sio ati kuna bill saa hizi inaitwa finance bill. Hiyo tunaanza kuijadilia pale bunge, kamati ya finance wakimaliza kazi ya kuchukua maoni kwa wadosi wetu ambao ni wananchi wa Kenya. Na sisi tukiongozwa na rais wetu His Excellency Dr. William Ruto, hata Deputy President na sisi wengine wote, sisi we are servants of the people of Kenya. Nchi ya Kenya sio ya sisi viongozi. Nchi ya Kenya ni ya wadosi wetu ambao ni nyinyi, sisi wote wananchi wa Kenya. Na kwa hivyo kama kuna mapendekezo wa Kenya watasema katika hiyo mjadala ya finance, kazi yetu kama viongozi ni kuyasikiza vile wasema Wakenya wanasema, tuwaeleze kwa nini tunafanya yale tumepropose. Wakenya wakisema hapana, wachaneni na hii, mchukue hii, nataka nihakikishie Wakenya tutasikiza maoni yao yote. Tunasikizana? Kama iko kodi Wakenya watasema hii subiri, sisi kama viongozi kazi yetu ni kutii. Lakini Wakenya wote ni vizuri tuwaeleze katika ile kodi Kenya inachukua ya matumizi, katika shilingi 100 inachukuliwa kama kodi, shilingi 61 inaenda kwa kulipa madeni, inaachwa shilingi 39 kwa kuleta maendeleo kwa Wakenya. Na ndio maana saa zingine mnaona lazima tujikaze kama nchi, tutafute hela, tulipe wale tulikopa kitambo, na ndio maana tuendelee na kujitoa kwa minyororo ya madeni. Lakini ile ni kitu nataka Wakenya wasikize vizuri kwa unyenyekevu. The Kenyan people are the owners of our country. And there is a debate around the finance bill. There is no report yet in parliament in regards to the finance bill. My brother, Honorable Kimani Kuria, and the entire committee is busy collecting all the opinions of the people of Kenya. I want to assure all our bosses who are the people of Kenya that your opinion is very important in the entire debate. It is important that we give our opinions in that committee. And as leaders, we are going to respect the opinions of all the Kenyan people. If the Kenyan people tell us, muende hivi, wachaneni na hii, chukueni ile, muachane na hii, sisi tutatii wa Kenya. But also to clarify that there is no leader who has any goal of punishing the people that you are leading. Ni vile uchumi ya Kenya hapo awali tulichukua madeni ikazidi. Katika ile kodi tunaokota shilingi 100, 61 shillings is going into debt repayments. Na kwa hivyo nchi ya Kenya inajaribu kutafuta stability. Na stability ya kwanza ni kujiwezesha kulipa madeni, na ndio tuweze kutumikia Wakenya na kuwapatia service ambayo inafaa kwa Wakenya wote. Na hayo mengi, mimi nashukuru sana. Na mimi nauliza Wakenya wote hapa venye nimekuja hapa Lungalunga, iko watu nikiongea lugha yangu ya mama wanaelewa. Hata mkubwa yetu ya serikali hapa ni mtu ya lugha yangu ya mama. Mimi nimekuwa kwa akina Lote kule West Pokot, iko watu ya kwenye mimi nimetoka. Nimeenda Busia, iko watu ya kwenye mimi nimetoka. Hata juzi nimekuwa Mandera, nikapata Mandera iko na watu 11,000 wametoka kwenye mimi natoka. Mimi nataka niseme hivi, Wakenya already tumejua kukaa kwa amani na kwa pamoja. Hakuna haja ya sisi viongozi turudi tena tugawanye Wakenya. Wakenya wanataka wakae kwa pamoja. Wakenya hawajui ukabila. Ukabila ni sisi kama viongozi tunaleta. Nauliza kwa heshima, let us celebrate a one united Kenya. Wakati Wakenya wanakaa kwa pamoja, manufaa yote ni kwa Wakenya na nchi yetu ya Kenya. Na mimi ndio nauliza kwa unyenyekevu kama kiongozi mchanga. Na hayo mengi, mimi nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Na kabla tuanze kuchukua pesa, iko shule nimeambiwa na mheshimiwa, day school ya hapa kwetu ambayo inaitwa Mwereni. Si mnaijua? Mnajua Mwereni Secondary? Ile shule kwa niaba ya president wetu, Mwereni Secondary, wataambia mheshimiwa ile mambo wanataka, kama ni laboratory ama ni dining hall. Lakini serikali na haswa nikisimamia president wetu watakuwa wakituma shilingi milioni 5 katika Mwereni Secondary School. Hii barabara ya Lungalunga kwenda mpaka Matuga. Sorry, kwenda mpaka Kinango, sorry. Hii barabara ya Lungalunga mpaka Kinango. Mimi najua president wetu ndiye alikuja na akaijenga mpaka hapa akiwa makamu wa president. Na mimi nitamfikishia habari leo leo hii ya kwamba mnaomba hii barabara kwenye tu aliachia Lungalunga ndio tu bado iko. Aitoe hapa iende mpaka Kinango, ndio maneno ya hapa ikae salama. Yale mambo ya maji nimesikia imeelezwa na deputy governor na pia mheshimiwa, pia hayo nitafikishia president wetu, na najua hivi karibuni atatembea hapa Kwale. Mimi nashukuru sana. Sasa mimi sasa nikae chini kwa sababu tumewaweka sana, nataka tuingie kwa harambee immediate. Haya, mfuko tutafanya hivi mkiruhusu kama wadosi wetu. Nitaita wenye wako, wageni wetu mumeona wako, lakini badala ya mheshimiwa mmoja akiitwa tunamsindikisha, hiyo tutawapotezea muda sana, na naona tumewaweka. Mkituruhusu tutaitisha pesa yote, alafu sisi wote tusindikishe kijumla tukiwa wote. Si hapo ni sawa sawa? Badala ya kila kiongozi akiitwa anasindikishwa, muda itaenda, na naona tumewaweka. Mimi naanza sasa na mfuko ya SACCO. Chairman wetu ni Musyoka. Haya, sikizeni sasa. Lungalunga Tuchape Kazi Savings and Credit Society. Na ni SACCO ya mahustler. Chairman huyu ndugu yangu ni wa bodaboda. Tumpigie makofi bana. Lakini wale watu waliimba nyimbo hapa, kuna pahali ningetaka muongeze volume kidogo. Hebu simama, Deputy Governor. Can you imagine ati Deputy Governor anatuambia alitoka jana kucheza kandanda? Nyinyi mnaona kama anatoboa? Alafu kuna kitu alikuibia, lakini naona ni kama iko. Si mnakumbuka aliibiwa kautabi iko? Mimi naona hawakukosea sana, waduge kitu hao watu. Sasa Lungalunga Tuchape Kazi SACCO wameleta pesa ingine na ingine, 3,200,000 na shilingi 9,897, 3.2 million Kenya shillings. Makofi tafadhali. Na hiyo pesa already iko katika benki. Asanteni sana, tutazidikisha baadaye mkiruhusu. Lakini wale kamati members, Kama wanazidikisha ama washatoa already. Baadaye, sawa. Sasa mi nataka tuende direct kwa wageni. Kuna marafiki walikuwa wameitwa wa Sacco. Marafiki wa Sacco. Mheshimiwa Chiforomondo, kuja tusaidiane. Marafiki unawaona hapa?
Kama kuna yote yuko sawa, kama hakuna endelea tu.
Kama hakuna twende MCAs. MCAs kuja, tukianza na MCA wa area.
Anaitwa Manza Beja.
Beja Manza. Leta pesa sasa. Manza. Manza amekuja na pesa mingi.